Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita. Yaani somo letu kubwa linatokea kwa hapo. Amen.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza mpaka wa sita.
Biblia inasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu, kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Namshukuru Mungu nimwabudie kwa dhamira safi tangu zamani na za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha. Mstari wa 5, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Mstari wa 6, kwa sababu hiyo nakumbusha usichoke. Nitarudia. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Jina la Bwana libarikiwe. Nimeupenda ule mstari wa 5 pale, kurudie wa 5.
Mstari wa 5 unasema, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Jina la Bwana libarikiwe. Naomba mstari huu ukatimie kwa uzao wa tumbo lako. Haleluya. Nasema uzao wa tumbo lako mstari huu ukatimie na ikaende mpaka kwa watoto wa watoto wako. Waseme kwamba bibi yetu alikuwa mwenye imani. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki kitu ni kikubwa sana. Haleluya. Manake inaonyesha ubora wa familia, jinsi ambavyo tulivyosimama. Wengi wetu sisi hapa wokovu tumeupata kwa mbinde. Sema amina. Nikisema kwa mbinde ni kwa sababu kwenye familia zetu sisi hakuna hata mmoja aliyekuwa amefanya nini? Ameokoka. Wewe ndio umelianzisha. Wewe ndio umefanya nini? Umelianzisha. Kwa hiyo baada ya kulianzisha hiyo imani ya wokovu, wengine wamekuwa na vita upande wa wajomba, wengine wamekuwa na vita upande wa shangazi, lakini ulisimama ngangari ngangari. Huu ngangari wako unakwenda kuwasaidia watoto wa watoto wako. Haleluya. Na watoto watoto wako wataipata neema kubwa tu, kubwa sana, kwa sababu wao nani, yani uokovu inakuwa kama ni ndio kabila lao. Ndio kabila lao, utamaduni wao. Hata ningependa kuzungumza kwa wote ambao wako kwenye hiyo awamu ya kwanza ya kujenga wokovu kwa watoto mpaka kwa wanyandani, wajukuu. Jipe moyo mkuu. Haleluya. Kwa sababu Mungu amekuinua wewe ili kuweza kupambana na nguvu zote za nini? Za giza. Kupangua kila kitu. Alafu watoto wetu watakuwa kwenye mambo ya korasi, nyimbo na nini, wajukuu ndio neema moja kwa moja. Ndio maana anasema, anazungumza kwamba nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki. Yaani kuna vitu vingi umeviacha ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako. Ilikaa kwa nini? Kwa bibi. Mabibi, Bwana msifiwe. Haleluya. Ilikaa kwanza kwa bibi yako, na katika mama yako, mpaka nataja majina yake. Mimi nataka ili andiko likatimie kwenu. Wamama, andiko hili likatimie kwenu. Likakaa kumbukumbu.
Yaani kwa lugha nyingine, huu wokovu ulionao sio wa muda, huu ni mpaka kunyakuliwa kwa Kristo. Unatakiwa uweke rekodi kwa watoto wako mpaka kwa wajukuu, waelewe kusema kwamba bibi yetu, sema amina, alisimama mbele za Bwana. Hata kama hutaandikwa kwenye Biblia, lakini kumbukumbu hiyo ipo. Amani iwe kwako. Hii inaonyesha ubora wa wokovu na umuhimu, kwa sababu nafahamu tunapoishi kwenye haya maisha kuna vitu vingi huwa vinatokea, kuna mambo mengi yanakatisha tamaa, mengi tu. Maana unakuwa umemwomba Mungu, umemwomba Mungu, umemwomba Mungu, uepuke madeni, vikoba ndio vinazidi kupata. Mwaka jana wewe umejitahidi kwa njia zako zote kusherehekea Mungu, huu mwaka huu ninaukumuta na matatizo yangu yote, lakini na vikoba umeama. Marejesho kuna nini? Iko kwanza. Ndio maana nasema kwamba lazima tuwe na nini? Na imani. Sisi hatuishi kwa ramli. Wapagani tu wanaishi kwa ramli, sisi tunaishi kwa uhakika. Yaani unapokanyaga Mungu amefanya nini? Amekupa. Mwambie Mungu, nimepewa Dar es Salaam. Mwambie nimepewa Dar es Salaam. Na wewe hautakiwi kulingana na njaa ya mtu yeyote aliyenayo. Wao wana njaa, lakini Goshen itakuwa na chakula. Yaani sisi tuko kwenye utulivu. Utakuwa na njaa huko, lakini Goshen utakuwa na nini? Na chakula. Utakuwa na shida huko, lakini Goshen utakuwa na nini? Na chakula. Ndivyo sisi tulivyo. Sasa hapa ninawapa hongera wote wamama, wale mabibi wote, sema amina. Na wajukuu zenu wanakwenda kubarikiwa, sio kawaida. Kama nimezungumzia hivyo hapo, sijamsahau babu, sema amina. Yaani nataka ile mwambia Mungu, nataka hii rekodi iweze kusimama, rekodi iweze kusimama. Alafu anaendelea ule mstari wa 6 sasa. Anasema kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono. Kila mmoja hapa amezaliwa kwa mpango na makusudi ya Mungu. Nilikuwa nikisoma maandiko asubuhi, yananiambia kwamba kabla hujazaliwa mimi nalikujua. Ulipokuwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nikakutenga, nikafanya nini? Nikakutenga. Wewe Mungu anakufahamu vilivyo kabisa, na hauko hapa Dar es Salaam kwa bahati mbaya, uko hapa kwa mpango wa Mungu. Lakini unaona kwamba uko kwa bahati mbaya kwa sababu hujakitambua kipawa ambacho Mungu amekupa. Ndio maana leo nataka nizungumzie kipawa. Sema kipawa. Amen. Kipawa ni kitu muhimu sana. Sasa ukifika kwenye kipawa, kuna karama hizo karama tisa hizo, sema amina. Unapojifunza neno la Mungu unalielewa, na baadaye watu wanakuwekea mikono, unachochea, sema amina. Lakini kuna lile ni kipawa, sema kipawa. Amen. Kama hautaelewa kipawa ambacho Mungu amekupa, huwezi ukafanikiwa katika jambo la aina yoyote ile. Lazima ukielewe kipawa. Kipawa chako ndio hatima yako. Kipawa. Ndio maana nenda huko nje, unaweza kukuta mtu mwingine hakwenda shule, kama alienda, alimaliza darasa la 4, umenielewa? Lakini akafanya shughuli shughuli akazozijua yeye, sema amina. Amejenga nyumba na ametupangisha hapa mjini. Kuna mwingine amesoma mpaka amemaliza chuo kikuu, ni mwalimu anafundisha huko, lakini bado anakaa kwenye nyumba ya serikali. Hii siri imejificha. Amen. Siri imefanya nini? Imejificha. Mwingine anaweza kuwa ni dereva tu wa fuso, Lakini kwa mwaka akajenga hata nyumba nne. Lakini kuna mwingine ameajiriwa manispaa hapo, sema amina. Anaishi nyumba ya kupanga, sema amina, na ana madeni na biashara ya mandazi ya kutoka. Sasa mimi nataka leo nizungumze na akili yako juu ya vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani mwako. Nitawapa mifano miwili tu ili uweze kuelewa ya kwamba wewe hujazaliwa kwa bahati mbaya. Na hakuna mtu yoyote hapa amezaliwa huwa maskini. Hapana. Mungu ametubariki sisi na ametutakia utajiri. Ndio maana Mungu amezungumza wazi wazi tu, mwanangu, kila utakachoweka mikono yako mimi nitafanya nini? Nitabariki na utakanyaga nimekupa. Labda uwe mlemavu, sema amina. Lakini hata ukiwa mlemavu, mikono yako tu itakubariki na kuna watu watakubeba. Hujawahi kuona watu wengine ni walemavu kabisa, lakini unakuta watu wenye miguu miwili wanamtumikia mlemavu, na mlemavu ndio anawapa mshahara. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi vitu vinachanganya sana. Hujawahi kuona mtu ana macho mawili kabisa namna hii, macho mawili tena mazima kabisa, anafanya mtihani darasa la saba anafeli, mwenye jicho moja anafika mpaka chuo kikuu. Hii ni siri, sema amen. Lakini leo hii nataka ukakielewe kipawa ambacho Mungu amekupa. Utakapokielewa kipawa ambacho Mungu amekupa, itakusaidia sana. Labda niweke hivi, nisomee pale ile Mithali sura ya 18 mstari wa 16. Tuanze na hapo kwanza. Tena ni vizuri kabisa mwanzoni mwanzoni mwa mwaka huu tuanze kushtuana kidogo.
Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 16, Biblia inasema, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele za watu wakuu.
Anasema zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya wakuu. Sema amen. Amen. Kiingereza imetumia neno gift. Haleluya. Hapa imetamka neno zawadi, lakini Kiingereza imetumia neno nini? Gift. Bwana asifiwe sana. Hivi ni vitu ambavyo unaweza ukavielewa. Anasema a man's gift makes room for him and it brings him before great men. Sasa unapotamka neno gift, unaona Kiswahili chake sahihi ni kipawa. Sijui unaelewa hapo? Sasa mwalimu wetu huyo kwenye Kiswahili ametumia neno zawadi. Sasa ukiweka tu zawadi inakuwa kama rushwa hivi. Unaona wanavuruga maana hiki Kiswahili cha vuruge, yaani lazima uweze kuelewa zile tafsiri. Unaona inakuwa kama rushwa hivi, unatoa rushwa hivi, rushwa haifanyi kazi, sema amina. Mimi hapa alikuwa anazungumzia ni nini? Kipawa. Hebu sema kipawa. Amen. The man's gift. Haleluya. Kipawa cha mtu kinamfungulia njia. Nitawapa mfano mmoja mzuri tu, mfano mzuri ili uweze kujua. Amen. Wote tunamwelewa Daudi, mfalme Daudi. Haleluya. Akiwa kijana mdogo mno, kilichomsaidia yeye, sema amina, ni ile akili na uwezo aliokuwa nao wa kupiga gitaa. Aliweza kupiga gitaa, mapepo yote ya Sauli yalikuwa ni nini? Kila akipandisha mashetani yule anampigia gitaa pale. Sijui nyimbo gani alikuwa anaimba, mabi yalikwenda. Na yeye alibaki na galatoni lake tu Ikulu, sema amina. Mfalme akaona huyu lazima aoe binti yangu, maana ndio kama 40. Kipawa chake cha kupiga gita kikampeleka, kikamweka, akachukua nafasi ya juu kabisa. Yaani alikuwa na uwezo, experience kubwa.
Kwa sababu alikuwa na ufahamu wa hali ya juu. Kinachosababisha watoto wetu leo kila mmoja anatafuta ajira, anatafuta ajira ya manispaa, anatafuta ajira awe mgambo, anatafuta ajira hivi na hivi, ni kwa sababu hawajataka kuviinua vipawa vilivyopo ndani yao. Na ili kanisa la Mungu liweze kusimama, lazima gifti zetu zipande juu. Na namuomba Mungu katika kipindi hiki ukaielewe talent ambayo watoto wako wamepewa. Maombi yana sehemu yake, sema amina. Lakini ili uweze kuingia ndani huku lazima uwe na kipawa. Una kipawa kipi? Kipi? Hawa waimbaji wote wameimba mpaka nyimbo za dunia. Ukiwaangalia kabisa vichwa vyao vifai kabisa, viko ovyo. Lakini kile kipawa alichonacho kinawafanya watu wote wanaowazungumzia wanamuziki wakina Harmonize na nani. Amesema kipawa. Na anasema kipawa kinamuingiza mpaka karibu na nani? Na mfalme. Hivi nikuulize swali, Harmonize mpaka anacheza na Magufuli hivi, alipita kwenye protocol ipi? Naona sasa mnaanza kunielewa sasa. Sema amina. Wewe unaweza kufika kwa rais bila mtiririko. Mkuu wa mkoa mwenyewe hawezi kwenda kwa rais. Kamanda wa polisi hawezi kwenda kwa rais, kwa sababu kuna mtiririko, kuna upite hapa, upite hapa, upite hapa, upite hapa ndio uingie. Lakini huyu anacheza tu, anacheza kidogo tu, anacheza, anaimba hivi na hivi, unaona mpaka na rais anafanya hivi, anacheza. Ile sio uchawi, ni kipawa. Hebu sema kipawa. Sasa unapokuwa na kipawa, kile kipawa lazima kikupeleke kwa wakuu. Sasa wewe unataka kuonana na mkuu kwa kipawa kipi? Wewe unataka tu mtafute mkuu na malalamiko ya kiwanja na nini na nini yatakushinda. Unatakiwa uwe na kipawa, yaani kitu ambacho ni cha tofauti. Sema amina. Yaani akili yako inatakiwa iwe ni ya tofauti. Na kipawa chochote kinatoka wapi? Kinatoka juu. Katika ile Kutoka sura ya 35 mstari wa 30, anazungumza kitu kimoja kizuri, nisikilize vizuri, ndipo hapo leo utakapoinuka. Na nakwambia kuanzia leo biashara yako inakwenda kuchange. Amen. Nianzie ule mstari wa 30.
Biblia inasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri,
Amemwita Bezaleli mwana wa Huri,
mwana wa Huri wa kabila ya Yuda,
wa kabila la Yuda,
naye amemjaza Roho ya Mungu
amemjaza Roho ya Mungu
katika hekima na akili
katika hekima na akili na ujuzi
na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina.
na kazi ya ustadi ya kila aina. Endelea.
Mstari wa 32, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya kutulia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina, Ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo na ya hao wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi ya werevu.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema amewajaza watu hawa akili za wapi? Za moyoni, ili watumike katika kazi ya kila nini? Aina. Mstari wa 34, nikirudi pale anasemaje? Anasema kitu kimoja kizuri sana, naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha. My goodness, sema amina. Ukirudi wa 33 anazungumza kivi, wa 32 anasema na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu, fedha na shaba. Ndio unakuja pale 33 anazungumza na kuleta sehemu za kupata pesa hizo, sema amina. Na kukata vitu vya kutilia na kuchora miti, atumika katika kazi ya werevu ya kila aina. Unafanya kazi ya werevu ambapo hakuna mtu mwingine ataiweza isipokuwa wewe. Wale wengine wanakuja kukopi na kutesti kwako. Mungu akupe neema hiyo. Nasema Mungu akupe neema hiyo. Mungu akupe neema hiyo. Anaendelea kusema ule mstari wa 31, analipa vizuri zaidi. Naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina. Leo hii uko ndani ya nyumba ya ibada, unahudhuria semina zote, unahudhuria ibada za Jumapili, unafanya vizuri kwa sababu unajaza, unaiweka nafsi yako mbele za nani? Mbele za Mungu, na Mungu anakupa mikarama yote ya rohoni. Sawa? Sasa nataka akili yako iwe na vipawa, usiishie tu kwenye mambo tu ya rohoni. Roho wa Mungu huyo akujaze hekima, akili, ujuzi, tuone kazi kwa mikono. Tusibaki tunasema unakutana na watu jana jana maono kabisa mbinguni, yani unapanda unashuka, unapanda unashuka. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Nimeona nimevaa nguo nyeupe, iko wapi? Usione kwenye ndoto, uione kabisa umenunua. Sema amina. Mwambie jirani yako sasa, tunataka picha kamili, tunataka picha kamili. Umeona umevaa gauni nyeupe, tulione kesho unalichukua Mlimani City. Amen. Umeota unaendesha gari G G G G, tumeona umeenda showroom kuichukua, na showroom hautaenda na maombi, unaenda na keshi. Sema amina. Mungu akakufungulia kazi. Sema amina. Lazima hivi vitu viende pamoja, viende pamoja. Kipawa kitamfungulia malango, yaani ile talent ulionayo. Sema amina. Hujawahi kusikia kuna wengine wanachora picha tu wanauza hapo mjini na wanaishi mjini. Wewe unaangalia tukiona wanachora picha hivi na mambo ya salamu zama. Issue sio picha, issue ni kuiabudu picha. Lakini picha pia wenye kuchora, usikie wenye kuchora. Yaani unachukua ile hadithi ya sungura, sizitaki hizi ndizi mbichi, kumbe zimeiva umeshindwa kupika. Usisahau kazi ya ujenzi, sema amina. Usisahau kazi ya useremala. Usisahau kazi, yani kazi ya aina yoyote, mradi tu ukiwa na great skill and understanding, uwezo mkubwa, unaingiza fedha mjini. Ninaomba Mungu aweze kufanya jambo moja la tofauti katika maisha. Ukimwacha huyu nani huyu Daudi, hebu twende tukamwangalie nani huyu nani huyu Yusufu. Hebu soma ile Mwanzo 40:12, tumwangalie nani Yusufu.
Na kitu pale ambacho naamini Mungu atakwenda kutufungua kidogo akili zetu. Angalia Yusufu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 12, Biblia inasema, Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwako, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Mstari wa 14, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyia fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Jina la Bwana libarikiwe. Wote tunaielewa hadithi hii. Amen. Wote tunaielewa hii nini? Unafahamu ukiwa umeuzwa unafanya kazi bila malipo. Sijui unanielewa? Kwa nini alitumikia pale sana, kazi yake ikawa njema na nini? Kuna majaribu yalimkuta kwenye ile nyumba ya Potifa. Yalimkuta majaribu. Lakini pamoja na yale majaribu ambayo Mungu yalimkuta yeye, Mungu akaweka mlango, yakamfanya yakampeleka gerezani. Kufika gerezani, kile kipawa alichokuwa nacho kikafanya kazi ndani ya magereza. Hii ni kuonyesha kwamba unapokuwa na kipawa fulani, haijalishi mazingira gani utakuwepo, hautaonewa kwenye kazi, utainuka tu. Sasa yule baadaye ndio akamtabiria yule mtu, Bwana, kutatokea moja mbili tatu, na wewe utakwenda vile, itakuwa hivi na hivi, lakini ninaomba unikumbuke huko mbele, kwa sababu kulikuwa hakuna njia yeye kutoka. Unikumbuke. Ila yule jamaa alipokuwa amekwenda kule kupata ile nafasi, alimsahau kabisa, alimsahau kabisa nani? Yusufu. Ni kama wewe unaposahau wale watu uliowasaidia. Oh, nilimsaidia sana mtoto wa dada yangu, lakini amenitupa. Achana naye, Mungu atainua issue. Mungu atainua. Ni vitu vya kawaida. Sasa kulitokea jambo, tatizo, na lile tatizo walihangaika sana mfalme. Ndipo yule jamaa akakumbuka kuna mtu alimsaidia wapi? Gerezani. Ndio kisa cha huyo kwa nini kutoka. Sasa kilichomtoa gerezani Yusufu, sema amina, pamoja na maombi aliyokuwa anaomba ni kile nini? Kipawa. Maombi unaweza kuomba mengi, lakini maombi anasema kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Ni faida. Lakini ili uishi unahitaji kipawa. Yaani lazima kipawa chako ni kikubwa. Yaani katika watu wanaokuzunguka hakuna mwingine mwenye nguvu kama wewe isipokuwa wewe tu. Amen. Yaani wewe tu. Yaani wanasema hiki kitu bila fulani hakitafanyika. Bila fulani hiki kitu hakitafanyika. Leo hii unapoona taifa la Israeli leo linakuwa na nguvu kubwa, wala sio kusema kwamba eti wanajua kutengeneza silaha, ni watu wenye akili, wanagundua vitu ambavyo duniani wengine hawaviwezi. Hamnielewi nasema nini? Sema akili lazima na mpango. Wewe angalia wazee wetu wastaafu wanavyoibiwa kwenye simu benki. Wamestaafu, wamechukua hela zao, wameweka kwenye simu, zinabebwa hivi, akiwa kwa maneno anazisukuma yeye mwenyewe bila kujua. Maana siku hizi nafikiri serikali imeweka utaratibu wao wanachukua hela kidogo kidogo ili wasiibiwe. Haya mambo ya mitandao ya kifedha waachieni Gen Z. Sema mimi. Na hawa Gen Z hawa sio kwamba ni mabingwa sana kwenye mambo ya benki, mambo ya internet. Utakuta amejiunganisha kwenye benki, kwenye simu, kwenye nini, lakini tuangalie hela hana kuibiwa. Wewe mzee umeweka milioni zako ziko 30, alafu kwenye simu benki weka spika moja. Ila vijana wenye milioni 1.5 2 simu benki sawa, hata ikiibiwa hiyo uchungu hakuna. Sasa wewe una hela zako umeunganisha benki Na simu yako na kila kitu umeweka vizuri, unaona raha tu kuangalia game, kuangalia hivi na hivi. Alafu mtoto wako ndo anachukua simu yako anacheza nayo, na ulimpeleka shule akajifunza internet. Sema umemwingiza kwenye majaribu. Na hata ukisema ninakulaani, laana haifanyi kazi, haifanyi kazi. Hela inakwenda baridi tu. Kwa nini wazee wetu wanaibiwa sana? Mimi nina kesi nyingi sana za watoto wazee wamefanya nini? Wameibiwa hata kwa njia ya mitandao. Siku moja binti yangu aliniambia, baba, mbona siku hizi unaenda benki? Ingia hapa, wewe unafanya kazi hapa kwa hapa hapa kwa hapa. Sasa nikamwambia mimi macho sioni, mtaniibia bure. Kwenye foleni moja kwa moja. Lakini wote wale wako kwenye benki na nini, lakini hawana hela wale. Wametafuta nini? Wewe mtu ana miaka 28, 30 ana hela. Na hata ukimkuta na hela kubwa huko juu kalikuwa na mzee. Kwa nini dunia inabadilika kila nini? Kila siku. Na mambo yako mengi nini? Mengi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hata jamaa ukamkumbuka kilichosababisha Yusufu aweze kusimama ni kile kipawa chake na uwezo wake wa akili aliyokuwa nao. Akatoa fumbo kubwa ambalo mfalme Farao alikuwa anafanya nini? Analitafuta. Na akamwambia tafuta mtu mwenye hekima mweke hapo. Mfalme akapiga hesabu, nani mwingine? Hao wote waganga wameshindwa, wewe mwenyewe. Na ili apeleke karibu, akampa binti yake. Umeona hekima za wazee? Hii akili sitaki iende popote, ikae hapa. Ili hata watoto watakapozaliwa watakuja kwenye mbegu nzuri. Wazazi wenye akili wanaangalia, sema amina. Binti yangu anachukuliwa ni mbegu mbovu au vipi? Sema amina. Zinakwendaga zile. Hatuendi tu kwa mifumo ya ajabu hapana. Maana kuna mbegu nyingine za ajabu sana, sio mbali, lakini vivu sio masiara. Sema amina. Kidogo tunaona amekaa hapo chini, ameweka mkeka hapo, mama alikuwa kitumbua anangojea, nimeanza kuonja sasa, nimeanza anazunguka. Halo, hivi unaendelea unachosema hapo? Mfalme Farao akasema hii akili nataka ibaki kwenye nini? Boma langu, mnachukua ni binti yangu. Jamaa sasa tena akajua alikuwa kama na miaka 30 tu. Akaoa binti wa nini? Wa Farao. Akakaa ndugu zake wanakuja kushangaa, wanaona huyu jamaa ni mtu mkubwa, maana alikuwa ni wa pili kutoka kwa Farao. Umeona? Wa pili kutoka kwa nani? Kwa Farao. Haya mambo ni mazito sana. Hata kipawa kinakusababisha wewe hata mambo yako yote yaende vizuri, yaani talent. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, kipawa chako ni kipi? Usiniambie maneno sana kwa lugha. Nataka kipawa chako ni kipi? Sasa nataka uweze kukitambua kipawa ulicho nacho ili tukiombee hicho sasa. Alafu tunakichochea, tunakichochea. Yaani kuna wengine wana kipawa na kuambia, akikupikia kitumbua, akupikia chai, watu wanakuja namna hiyo.
Yes.
Wanataka tu mkono wewe, lakini wewe hujaelewa unacho kipawa.
Amen.
Sasa unafikiria pale yule mtu unaona unamfuata sasa, sijui mshirikina yule anao. Mimi nakwambia uganga ufanyaje kazi. Nakwambia kama uchawi ungekuwa una nguvu, Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, asingekuwa mpaka leo. Maana Hamasi wanaswali wengine wanatamani afe. Sijui unaelewa? Unaelewa nasema nini? Yale yametokea, yani isingetokea. Si mchezo. Wewe unadhani Iran hii wamekaa pale Iran, alafu mabomu yanapigwa kuvunja mitambo ya nyuklia kabisa, na Ayatollah ambaye yuko karibu na Mungu anakaa kimya. Usifanye masiara. Kwanza Waswahili wanasema uchawi hauvuki mto.
Na mimi nakwambia uchawi ungekuwa una nguvu, sitaki kushambulia kijiji cha mama yako, maana unaweza ukasusa kuja kanisani. Labda nitaje kijiji ambapo hujatoka wewe, sema amina. Mimi nimetoka wapi? Nitaje Sumbawanga, nitaje Bagamoyo, nitaje wapi huko Mtimbira, huko Mahenge, wapi na wapi ambapo kuna waganga kweli. Hebu angalia maendeleo yapo, angalia maendeleo yapo. Huwezi kupata vile, lazima akili iwepo. Sema akili. Akili lazima iwepo. Unadhani ukiwa ulikuwa unafanya kazi timu ya Tanzania ingefungwa huko nje huko?
Isinge
Watu wametoka kila mmoja na maneno yao chungu nzima, na kila ukienda narudi, ukienda narudi. Haufanyaji kazi ule.
hukuki.
Juzi nilikuwa naangalia mpira Morocco na nani wanacheza, nasema wamecheza pale, lakini Morocco akawaza uchawi, unaona hii taula huyu kwa hiyo wanachukua taula yako yule anakuta jambo jamani, hapana, ni mawazo ya kishirikina. Ule mtu anajifunza taula anaweka hapo, wewe unaenda kunyang'anya, unakimbilia ya nini? Na hapo hapo ameshindwa kuchukua wapi? Ili iende na kipawa, sema amina. Kama niondoke kwenye mipira nije kwa kuruhusu sasa. Mwambie liamshe ile dude, liamshe dude ndani, liamshe, liamshe dude. Sisi mama zetu na bibi zetu, sema amina, walikuwa wajaenda shule.
Amen.
Kama alienda shule alishia la pili.
Mm.
Umeona?
Amen.
Nazungumzia mama zetu na bibi zetu wa miaka ya 40, miaka ya 60 mwanzoni na 50, sema amina. Sana sana walimaliza pengine darasa la pili, la nne, kwenda middle school, ndio walikuwa kama wa maana sana. Umenielewa bwana? Japo wengine walikuwa wanapiga Kiingereza kwa lugha hiyo, sema amina. Walikuwa wajaenda shule, lakini ukiangalia maisha yao pamoja hujaenda, walikuwa wanafuma vitu, walikuwa sio wavivu wavivu, wanajua hata kuweka akiba za vyakula, sijui unanielewa. Na benki kulikuwa hakuna. Biashara zao walikuwa wanafanya, wanabadilishana mahindi kwa maharage, maharage kwa mpunga, hivi ndio biashara zao zilikuwa vile. Na maisha vizuri sana, wameishi vizuri sana, waliweza ku exercise akili walizokuwa nini, walizokuwa nazo akili. Lakini sisi leo watoto wetu wamekuwa Mario, si kwa sababu tumekula sana nani hivi chocolate na milkshake, sema amina. Yaani kila kitu ndio nipe ice cream na nini, zinavuruga akili hizi, sema amina. Lakini ukiangalia wale wazazi wetu, hapana, kuna jambo tumelipoteza sehemu, kuna jambo tumepoteza nini sehemu. Unakuta mama mpaka yale utakuta anasaga mahindi, anatwanga mahindi hivi na hivi, anamaliza hapo dakika 10 anakwenda kujifungua. Unashangaa alikuwa ana nguvu za aina gani? Lakini leo binti zetu nakwambia miaka 4 tunaona anatembea. Na siri ni moja, tusema amina, kwa sababu ya kupenda penda vichipsi, vichokoleti, chips mayai, milkshake hivi. Lakini kwa sababu hivyo ukie hivi vyakula vya kudonoa hivi vinashindwa kuimarisha kizazi. Kizazi kinaimarishwa na mchicha, mahindi, sema amina, magimbi, mihogo, sema amina, michemsho, haleluya. Kuna kitu tumepoteza sehemu. Ndio maana tunataka wamama wawafundishe binti zetu. Anakwete na maneno, anakwete basi, madaktari wanaambia bwana, kuna hatari ya hii benki. Hapana, vyakula vijaenda vinavyostahili.
Amen.
Ugali hawaje siku hizi mabinti zetu ni chips. Na siku hizi kwa sababu huwa wanaagizia sijui kwenye boti hapo, ngoja Nataka nini? Chicken wings. Mimi nikauliza chicken wings ni nini? Ni mabawa ya kuku. Sasa vituko, sema amina. Mabawa ya nini? Mabawa ya kuku. Sasa anakaa kwake, wanaingiza na sukari sukari humo ndani, umeelewa? Kuna vitu vingi sana. Lakini ulaji nao lazima tuuangalie vizuri, sema amina. Usidharau hadithi, usidharau miogo, sema amina. Hata uduvi huu, sema amina. Usidharau, unanoga kweli kwa ugali huu. Sasa nasema hivi bwana, nyanyua kipawa ulicho nacho. Kipawa alichokuwa nacho Yusufu kilimuondoa utumwani. Tatizo wewe hujaelewa talent ulionayo. Ndio maana mfano waangalia hata watoto wetu hawa waimbaji wa nyimbo za nini? Za Injili. Yaani unakuta anaweza akapata nyimbo moja mbili ikamchomoa moja kwa nini? Moja kwa moja. Lakini kwa sababu hawapendi kushika ngumu, kule mbele wanaboronga. Wanafanya nini? Wanaboronga. Na hiki kitu kinanipa uchungu sana. Unaona binti anaimba vizuri, anaimba kabisa hii mpaka unaona dunia inakwenda, watu wanakupa hela. Wanakupa, kesho kutwa unaona anaendesha gari, kesho kutwa amenunua nyumba, baadaye amekuwa superstar, baadaye wameshindwa kuchochea. Sijui umenielewa? Wameshindwa kuchochea. Naona waimbaji hata vijana wanaweza kwenda vizuri kabisa, wanaenda vizuri kabisa, mpaka watu wanawapenda kabisa, wanakuja wanachanganyikiwa, wanatupia nguo, tupia mpaka na gari, wakapata kidogo tu, wakashavaa hereni, kwisha. Badala ya kuchochea kipawa. Kipawa kina siri moja, unapokipata kipawa kikishaonekana, hutakiwi kwenda juu, unatakiwa kunyenyekea. Nyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio nini? Mfano hata kama hapo ukiwa ni mwanakwaya, sauti yako inapendwa na watu wote hapo, ili uweze kutunza uende mbali, sasa inabidi ushushe unyenye. Usipoangalia kukitunza hicho, kwa sababu unapoimba unawagusa watu wengi, unawagusa wana wa Mungu, wapagani, wajinga, wenye akili na nini. Alafu za wale wajinga wale wanaweza kutumia nguvu ya hela wakakumaliza. Nasikia alikuwa anaimba vizuri kweli, mpaka kadharau, hapa hakuna mtu saizi yangu hapa, hamna mwenye hela ya kuishi. Unamkuta mwenye hela kumbe za uwezo za muda tu, siku mbili tatu umeumea, umekwisha. Kipawa Mungu anapokupa kile huwa kinafungua nini? Njia. Na ukishaona kimetokeza tu, zidi kunyenyekea. Mungu amekupa neema ya kupiga keyboard, endelea nayo. Utaona mpaka mapepo yanatoka, majini yanakuwa yanafunguliwa. Endelea kunyenyekea. Yaani unazidi kunyenyekea, ukipandisha mabega tu unataka iwe ni biashara, inakufa hiyo. Ndio maana nasema chocheeni kipawa. Sema amina. Mlichokipokea kwa kuwekewa mikono. Tumepoteza vijana wengi sana Bishop.
Sana sana.
Tumepoteza wengi sana. Na hiyo ndio tatizo kubwa sana katika kanisa la Tanzania. Unaona vijana wako very strong, lakini siku mbili tatu no, hawawezi tena kula kwa mama ntilie. Makutano yao yote ni Kilimanjaro tena, si kweli. Na kwa sababu anakwenda kukaa na watu wenye akili kubwa za mji Mungu, nasikia amerudi nini? Na ndio maana unakuta kwamba waimbaji wengi sana ambao Mungu amewapa neema kubwa sana wameimba wakapanda, lakini baadaye ushuhuda wao maisha ya kawaida ukaharibika. Sasa tunafanya kazi sasa kwa kupigania vipawa, lakini tunashindwa kutengeneza ushuhuda. Sasa mimi nitakapomwona kijana huyu Mungu anamtumia kwa hali ya juu, nitataka aendelee.
Lakini anapoishi maisha ambayo anavunja amri 10 za Mungu, ananichanganya. Natamani sasa aendelee, lakini nataka amri 10 hizi. Nataka hii inasumbua. Ndio maana namuomba Mungu akainue vijana, sema amina, ambao wao watakwenda kuwa msaada. Wewe kama utafanya uzembe, God will raise another person from there. Atainua mtu mwingine tu. Sasa lakini la kwanza, tambua kipawa chako ni nini. Hapana, mimi kipawa changu ni uombaji. Uombaji sio kipawa. Kila mmoja hapa anatakiwa kuomba. Tumeambiwa ombeni bila kufanya nini? Kuogopa. Usichanganye. Hiyo ni sehemu ya maisha. Sema amina. Nataka uonyeshe kipawa kitakachofanya pochi yako ijae, kwa sababu huwa itafungua nini? Malango. Wokovu sio umaskini. Asante sana mchungaji, umenitia moyo sana. Ngoja niongeza maandiko hapa, sema amina. Lazima kipawa kiwepo. Wokovu wetu sio umaskini, utauwa wetu sio umaskini. Mungu akakutajirisha kama Ibrahimu, si umaskini. Mungu akakufanyia jambo lisilo la nini, la kawaida. Akakufanyia jambo lisilo la nini, la kawaida. Hebu nisomee pale Mithali 16:26 na 27.
Mithali 16 mstari wa 26, Biblia inasema, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. 27. Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhambi, katika midomo yake mna moto uteketezao.
Arudie 26 hiyo.
Inasema, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii.
Huwezi ukafanya kazi kama kinywa chako hakikutii bidii. Unataka pilau, unataka pilau, fanya kazi. Nataka niendeshe gari, fanya kazi. Bidii ya kufanya kazi itatokana na kinywa chako. Mwambie unataka nini? Anasema kinywa chake humtia bidii. Kinywa chako kinamtia bidii. Anasema nafsi yake ni mfanyakazi, ujifanyia kazi. Yaani nafsi yako lazima uijenge katika kufanya kazi. Usikubali kubatiza upendo. Alafu kinywa chako ndio kinakupa bidii. Nataka nyama ya kidani. Haleluya. Ninakusukuma ukafanya nini? Lakini sitaki nyama, niko hivi, unabaki pale pale. Mwambie kinywa chako kinataka nini? Fanya kazi. Lazima kinywa chako kizungumze. Kinywa chako kwa nini? Ukiona mtu haendi popote, ujue kinywa chake hakijazungumza. Lakini mwalimu wangu anasema nafsi yake mfanya kazi hujifanyia nini? Kazi. Maana kinywa chake humtia nini? Nguvu. Yaani matamanio yako ndio yanakutia nini? Nguvu. Unaona mtu anasafiri usiku usiku, anakwenda kuchukua dagaa, anaenda kuchukua nini? Dagaa Kigoma, analeta kwa sababu kuna jambo kinywa chake kimemtia nguvu, lakini wewe sasa kinywa chako ni bubu.
Appetite of the lepers works for them. Their hunger driven them on. Yaani ile kiu yako ile inakusukuma kwa nguvu. Wewe huna kiu. Wewe usije ukasema nimezaliwa kwenye familia maskini nini, hapana, mdomo ni wa baba yako, sio kwako. Haya mambo ya kusingizia sijui baba sijui babu, achana nayo, wewe mwenyewe vivu. Na ninaomba mwaka huu, haleluya, Mungu abadilishe maisha yako. Haijalishi umeenda shule, haijalishi umeenda wapi, lakini ile hamu yako, matakwa yako, ninataka maandazi, sema amina. Nataka niendeshe Toyota Corolla, nataka niendeshe, haleluya. Nataka nifanye sherehe ya binti yangu. Hiyo ndio ikutie wivu, ufanye kazi, usingoje hela za kupewa mtu mmoja aseme amina. Whether you like or not, you need to have an appetite. Wewe umekazana tu, mimi bwana nipo, tunamshukuru Mungu. Mambo ni kwenda mbinguni tu. Mbinguni wote ni sawa, msipende dunia, angalia. Unaudhi watu. Alafu wataanza kuchukia wa kwanza ni watoto wako. Na sio kwamba wanakuchukia kwa sababu hawakupendi, hapana. Umewapa maumivu. Umewapa manini? Maumivu. Maumivu. 26 27 inasemaje?
Mstari wa 27 unasema, mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara, katika midomo yake kuna moto uteketezao.
Yeah. Wewe mwenyewe unajimaliza mwenyewe. Hata ukiona mtu amenunua gari, simuone ni magari mangapi, achana nao, safisha tota yake. Umenielewa? Unaona mwenzako anatembea kabisa na mpenzi wake, wanapendeza watoto wanatembea, jamani, mpendeza yule mwenyewe kapendeza, kile kitu chenye kibaya. Lazima utoe jambo, lazima nini ukosee. Hivyo vitu vinaharibu mambo, sema amina. Tuache umbea. Jamani, zungumza mambo mazuri. Hata kama mtu humpendi kumsifia, basi nyamaza kimya. Hiyo nayo ni hekima. Yaani kukosoa tu, kukosoa tu. Kajenga nyumba nzuri, lakini mabati yenyewe mbona ovyo. Ndio nguvu yake ilifikia hapo. Na ni hayo mabati ni ovyo kwako, kwa maana mwenzako anatafuta urembo, anatafuta kujisitiri. Mtoto mwenzio kasoma, amechaguliwa kwenda kwa mwana, wanashangilia, bana aliyesoma hapa. Unaleta roho ya ujinga kwenye familia. Ni roho ya nini? Ya ujinga kwenye familia. Kinywa chako kina sehemu kubwa sana ya kukuinua. Mauti na uzima viko kwenye uwezo wa nini? Wa ulimi. Sasa sio mauti tu ya kifo, hata mauti ya kiuchumi. Ninaomba Mungu alete ndani yako roho ya ushindani mwema. Yaani nataka watoto wako wewe wakiona watoto wa jirani wanavyomfanyia mzazi wao watiwe wivu, waingie maporini huko kwenda kufanya hiki na hiki ili wafanye kitu kinachoonekana. Inapendeza sana. Wape furaha wazazi wako. Mimi baba yangu mzazi alikuwa ni yatima, amefariki sasa, amelala karibu mwaka wa 13 22. Alikuwa ni yatima.
Baba yake yeye alipompa ujauzito mama yake baba yangu alikataa mimba. Kwa nini bibi yangu mimi za baba alilea mimba peke yake, na baba yake yeye alikuwa na uwezo mkubwa nini sana, ni wale ndio wanajiita kama hapa mjini tunasema Bon Town, na Mungu alibariki watoto, alibariki. Kwa nini mama yake baba yangu akajifungua salama, akaendelea naye, na kule kwetu kuna kilimo cha mpunga. Sasa siku moja alikuwa anakwenda kule kwenye palizi ya mpunga, amemtengenezea mtoto wake sehemu nzuri kama kasafina hivi ya kupumzika. Yeye anafanyiwa nini? Mpunga kupandikiza. Bahati mbaya alianguka. Alipoanguka kulikuwa na maji kubadilisha, alianguka kwenye maji na akagonga jiwe na hakuinuka. Mtoto kawa analia, nilivyosimulia. Wapita njia wasikia kuna mtoto analia shambani. Ni nini? Mbona huoni mtu? Wakafika kumkuta ni mtoto. Mama yake kwa hapo kwenda kumtafuta, amefanya nini? Hapa muda mrefu. Kwa nini baba yangu akalelewa sasa na mama yake mdogo, alikuwa naye ni binti, umeelewa? Sasa mama yake mdogo amemlea, alikuja kuolewa, akwenda na yeye, sema amen, asivuruge ndoa, ikabidi abakiwa nyuma, akalelewa na mjomba wake. Sasa imeenda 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 imeenda, baadaye Mungu amebariki, akaenda South Africa huko, akafanya fanya kazi huko kwenye migodi huko wakati wa mkoloni. Amerudi huko, kaja nyumbani, akanunua kengele ya kanisa lake analoabudu, aliweka ile, lakini ile kengele ndio ilimsaidia, sema akanunua kengele mpaka leo hilo kengele lipo, na hata alipofariki hilo kanisa lake walikataa kabisa, asizikwe pahala popote, azikwe amepewa special place, maana alileta hiyo kengele kwenye mwaka wa 50 akitokea South Africa. Watu wa kusini wa mara nyingi wanapenda kufanya kazi wapi? South. Lakini baadaye akaamua kuoa, akaendelea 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 akaendelea, Mungu akambariki watoto. Na siku zote baba alikuwa tu stori za baba yake, alikuwa haelezi kabisa, wala alikuwa haelezi mapito aliyopita. Bali sisi wote tunakuwa mpaka tutakuwa watu wazima, tulikuwa hatuelewi kitu nini chochote. Hata siku moja sasa mzee ameshafariki, imekwenda sasa, nikawa nakwenda kumtembelea mama yake mdogo ambaye ndiye bibi hapana, kumtembelea. Nimetoka nikafika huko kijijini, nikazunguka, niko na gari, nikaamua kupaki kwenye mwembe mmoja, nikapaki, nikaomba wale majirani waangalie ili niende kwenye kichochoro cha huyo bibi kabla sijaenda kwenye mji wa mzee. Nimekwenda pale niende, kumbe kila nikipaki pale anaangalia watu nakuja, lakini mama alikaa pale, siku moja akamvumilia, akamwambia njoo, unanifahamu mimi? Nikamwambia hapana, sikufahamu wewe nani? Mimi ni shangazi yako. Baba yangu mimi alileta matatizo sana kumkataa baba yako, lakini mimi ni shangazi, ndio ananipa nini story ilinigusa sana. Kumbe wale walishtuka baada ya kuona yule mtoto alikuwa rejected, mambo yamebadilika, alafu hakuna mtu wa kuireplace hiyo story. Sijui nani anasema iliwasumbua sana. Ndio nikafika mimi nikaanza kuulizia kwa wale bibi, bwana bibi, hebu nipe story kidogo. Usisubutu. Hiyo story tulishamaliza mwaka wa 32. Tulikaa kikao mwaka 32, baba yako alikataliwa. Sasa uwezo ukapindua hiyo. Hiyo ni sawa sana sheria ya umedi na Uajemi. Na hilo jina ulilolipata ndio unaendelea nalo hilo hilo.
Maana niliuliza swali, jina la nani, ukoo upi? Usiulize, ndio ukoo huo, endelea. Kwa maana hili jina baba yako alipenda mwaka wa 30 na ngapi na mbili akiwa na miaka 5. Huwezi kubadilisha leo 2020. Hata nikifa hivi, hiyo sheria haitabadilika. Hebu nani, sema nyuma yangu ile, nafsi yake mfanyakazi nifanyia kazi, maana kinywa chake humtia nguvu. Ni maombi yangu na dua kinywa chako kikakutie nguvu. Hata katika wagonjwa mliofika mahala hapa, hata kama unaumwa na sickle cell, hata kama unaumwa na ukimwi, hata kama unaumwa na ugonjwa ambao huwezi kuueleza, mbingu inakwenda kukuweka huru. Wakati mwingine unalo hitaji la kiuchumi, mbingu inakwenda kukuweka huru. Hata kama ni tatizo la moyo, mbingu inakwenda kukuweka huru. Na ndio maana Mungu ameonyesha mfano wa kwanza pale. Na kama wazazi wako wameshatangulia, mshukuru Mungu. Na unaweza kuongeza Mungu jambo dogo. Sasa nataka kwa wale wote ambao wazazi wako hai au wametangulia mbele za haki, tusimame kwa maombi, tusimame kwa maombi. Ili tuombe maombi ya uchungu. Kwa sababu hii inakusaidia kwa wote, alafu nakwenda kuomba kwa ajili yenu. Amen. Mungu atakufanya. Hata kama ni figo, unakwenda kuwa huru. Mimi nitakushika mkono tu, mkono mkono, alafu bishop atamalizia maombi. Sema amen. Na maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyo. Lakini nimeambiwa nikukumbushe very strongly. Amen. Amen. Sasa nataka nizungumze kwa wale ambao wazazi bado wako hai. Umenielewa? Wale ambao wazazi wameshatangulia, kuna maombi nitakuongoza. Lakini wale wazazi wako hai, sema amen. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, ee Mungu, ninakushukuru kwa wema wako ulioweka juu yangu. Ulinitambua mimi hata kabla sijazaliwa. Umenilea na kunitunza tangu tumboni mwa mama yangu, na ndio nyumba ya kwanza ulioniweka nikakaa miezi 9. Ninaomba neema yako iwe juu yangu. Ulimbariki mama yangu nikazaliwa salama. Watu wakasema kuna mtoto amezaliwa. Umenilinda na kunitunza kupitia wazazi wangu. Ninasema asante. Ninaomba wema wako uwe juu yangu. Ninaahidi kuwa mwema kwa wazazi wangu. Unisamehe katika maeneo ambayo sikutenda haki kwa wazazi wangu. Usininyang'anye Roho wako Mtakatifu, bali ukanirehemu, ukaniponye. Nipe nafasi nyingine ya mimi mwenyewe binafsi kuwapa raha na furaha wazazi wangu katika uzee wao na wanapomaliza maisha yao hapa duniani. Asante Yesu, nimelitambua hilo, ninaomba unirehemu. Amen. Tukiwa tumesimama kwa utulivu, kwa wale ambao wazazi wetu walishatangulia mbele za haki. Amen. Sema maneno haya. Sema, ee Mungu, ninakushukuru kwa sababu unanijua mwanzo wangu na mwisho wangu. Ninashukuru kwa wazazi wangu pamoja wametangulia mbele ya haki, lakini umenilinda na kunitunza. Laiti ningepata nafasi Kuanzia sasa ya kuwa pamoja nami, baadhi ya makosa niliyowakosea ambayo yako wazi mbele zako Mungu, ningeliomba msamaha. Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, na mwaka huu nikauanze na neema mpya kutoka kwako. Ninaomba usininyang'anye Roho wako Mtakatifu, bali unitakase, unihurumie, uniongoze na unipiganie. Nimekukimbilia Mungu ili nisiaibike, usininyang'anye Roho wako Mtakatifu. Udhaifu wa kwangu uliojitokeza kwa namna moja au mbili, ninaomba unirehemu, ninaomba unipokee kama mwanao uliyenipenda kwa kukubali madhaifu niliyotenda kwa wazazi wangu. Nipe nafasi nyingine, nitatumia nafasi hii ndugu wote waliozaliwa kwenye kiuno cha baba yangu nitalipa fadhila kwao, waliozaliwa kwenye tumbo la mama yangu nitalipa fadhila kwao. Nipe nafasi nyingine, mwana wa Mungu. Amen. Mpe Mungu makofi kwanza. Sasa sio umesimama vile, nataka nikupe nafasi moja, dakika kama mbili, kwa maana wewe ndio unaelewa ukweli wa boma lako, au sio? Unaelewa jinsi gani umeishi na wazazi, umeishi na hivi, na kama unaona kuna jambo fulani, pamoja kwamba mtumishi ameniongoza, lakini nataka nilitengeneze binafsi, ila kichwa chako chini, muombe Mungu. Kuna jambo la Mungu linakwenda kutokea, unakwenda kuwa na akili ya ziada, na Mungu anaenda kufanya jambo la tofauti katika maisha yako. Hautabaki vizuri, tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu. Mwaka huu ukapate kuwa mwepesi kwako, mwaka huu ukapate kuwa mwepesi kwako, vipawa vyako vikawatukuke, watu wakaione akili yako iliyo kubwa, na Bwana akakupe neema. Tengeneza naye tu kabla ya kufika mwezi.
Rimasheke.
Hakuna udhaifu wala mgogoro utakaosimama mbele zako.
Sante
Kila aina ya mgogoro utakaokwenda kuondoka mbele zako. Hakuna mgogoro utakaokaa mbele zako.
Sante Sante
Hakuna mgogoro utakaosimama mbele zako. Tazama, Mungu ameimarisha afya yako.
Sante
Hakuna mgogoro utakaosimama mbele zako siku zote za maisha yako.
Rimasheke Rindelos
Hakuna mgogoro. Hakuna mgogoro utakaosimama mbele zako. Hakuna mgogoro utakaosimama mbele zako.
Riposekete
Hakuna mgogoro utakaosimama mbele zako, kwa maana uwepo wa Bwana umesimama. Afya yako ikaimarike, alama zote zikaweza kuondoka, hukumu zote zikaondoke, baraka na neema ikasimama pamoja nawe.
Amen. Amen. Amen.
Ijulikane kwamba Mungu ameondoa migogoro. Basi mwanangu, njoo. Njoo mwanangu. Ni kwa nini unasubiria? Asante Mungu kwa ajili ya afya ya mtumwa wako. Naomba neema ya Bwana. Sasa nisikilize, nataka upokee blessing.
Hakuna laana itakayosimama juu yako.
Amen.
Na hakuna ugonjwa utakaosimama mbele zako.
Amen.
Mungu akutakasa na kukuweka huru.
Amen.
Nenda na ushindi. Sasa nataka umshukuru Mungu wakati Bishop anapoomba hizi baraka.
Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mpe Bwana makofi. Mpe Bwana makofi, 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 makofi. Mengi hayatoshi. Alafu tumshukuru Mungu kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa uaminifu wako, asante. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, tamka tu, mwambie asante kwa maana tumeuona mkono wako. Mwambie tena asante kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya uaminifu, kwa ajili ya matendo yako makuu. Mwambie asante, tumeuona mkono wako. Mwambie Bwana asante. Ribosa kanda reterebosika yama kuya mashata. Asante Mungu kwa ajili ya matendo wako, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya afya. Tumeuona mkono wako, tumeuona mkono wako, tumeuona mkono wako, tumeuona mkono wako, tumeuona mkono wako. Libarikiwe jina lako, maana tunauona mkono. Wasio na watoto watabeba watoto, walio hawajazaa watazaa. Majira kama ya makale, wasio na watoto wakapate watoto, wasio na kazi wakapate kazi. Kila mtu ambaye umemweka neema Bwana, acha Mungu akapokee kibali, akapokee upenyo, akapokee upenyo, na ile zawadi, ile karama, ile aliyoweka ndani yako ikachipue, ukafanye mambo ya ajabu, ukafanye mambo makubwa ambao waliokuzunguka hawatakuweza kuifanya. Utakapokuwa ofisini ukafanye mambo makubwa, waseme hakika tumemwona mtu wa tofauti. Kwenye biashara ukafanye, kwenye mifugo ukafanye, na kila utakapotia mkono watu waseme hakika tumeuona mkono wako. Mpe Bwana makofi. Rudi nyuma kidogo.